Kuna majira utakoswa hera. Kuna majira waliokuwa na kusaidia watakaa pembeni. Kuna majira ya kujaribiwa, huwezi kuyakwepa. Andika hatima. Hatima, destiny. Hatima. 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 Destiny. Hatima. Katika kuiendea hatima yetu kuna majira ya aina tatu lazima tuyapitie. Aidha unataka ama hutaki, maadamu uko hapa duniani, kuna majira ya aina tatu lazima uyapitie katika kuiendea hatima yako, katika kuendea safari yako, kuendea utajiri wako, mafanikio yako. Majira ya kwanza ambayo tunayapitia yanaitwa ni majira ya maandalizi. Majira ya maandalizi. Lazima kuwepo na maandalizi. Huwezi kuanzisha safari yoyote bila kujiandaa, si ndio? Yanaitwa ni majira ya maandalizi. Lazima uandaliwe. Lazima uandaliwe. Na tunaandaliwa vipi? Ndio vile tunakuja hapa tunapata masomo, tunapata elimu, tunaombewa, tunapata injili. Sema amina.
Amen.
Hiyo yote unaandaliwa kwa ajili ya hatima yako. Kila unaponiona nasimama hapa madhabahuni, kuna watu tayari wapo kwenye stage ya maandalizi. Kwa kila naposimama hapa madhabahuni, ile injili ninawapa kila itopo leo inawaandaa kwa ajili ya hatima yenu.
Amen.
Nataka kusikia amina ili kama tuko wote hapa.
Amen.
Inawaandaa. Kuna majira yanaitwa ni majira ya maandalizi, ambapo hapa unahitaji kitu kinaitwa kujifunza. Unahitaji kitu kinaitwa kujifunza. Lazima ujifunze. Majira ya pili utakutana nayo yanaitwa ni majira ya kujaribiwa. Majira ya kujaribiwa. Katika hatma lazima tujaribiwe. Hata shule unapokuwa umesoma lazima utapewa mtihani, utajaribiwa kuona unafaa kwa darasa lingine ama hufai bado. Kwa hata pia kiroho na safari ya maisha yetu huwa kuna majaribio tunapewa kuonekana ama kuoneshwa tunafaa kwa ajili ya hatua nyingine ama bado hatujafaa. Na majira haya ya kujaribiwa, wengi wanaishia hapa, wengi wanakatia tamaa hapa, wengi wanaferi hapa, wengi wanarudi nyuma hapa.
Amen.
Na hapa ndipo unapopaswa kuombewa sana. Mungu akupe nguvu usizimie.
Amen.
Biblia inasema ukizimia majira ya tabu, ukizimia wakati wa tabu, nguvu zako ni chache. Lazima kuna majira ya tabu, kuna siku za tabu, huwezi kuzizuia.
Amen.
Huwezi kuzuia siku za tabu zisiwepo kwenye maisha yako.
Amina.
Ila unaweza kuzuia kushindwa.
Amen.
Ila unaweza kuzuia kukata tamaa.
Amen.
Ila unaweza kuzuia kurudi nyuma.
Amen.
Lakini huwezi zuia siku ya tabu kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Amina yako imerara.
Amen.
Narudia tena, unaweza jizuia kukata tamaa.
Amen.
Unaweza jizuia kushindwa.
Amen.
Unaweza jizuia kurudi nyuma.
Amen.
Lakini huwezi zuia siku hiyo kuja.
Amina.
Kuna siku lazima itakuja ambao utaumwa, ambao watu watakukataa, watu watakutenga, mambo yatakuwa magumu.
Amen. Amen. Amina.
Kuna majira yanafika hata maombi yako naona yasikiki. Ni majira.
Amen. Amen.
Unaomba unasikia kabisa ni mkavu mkavu kabisa.
Amen.
Unafunga unasema nimekosea wapi?
Amen.
Labda Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha, ni majira unapitia.
Amen.
Unahitaji nguvu ya kukomaa ili uweze kupenya katika hayo majira.
Amina. Amen.
Na leo ninakuombea.
Amen.
Kuna majira ya pili yanaitwa ni majira ya kujaribiwa.
Amina.
Hata kwa wafanyabiashara haya majira yapo. Unafika wakati huoni wateja kabisa, unahisi ni nuksi gani hii nimerushiwa, ni nuksi gani hii imekanyaga kwenye biashara yangu? Kumbe pengine ni majira unapitia.
Amen.
Unahitaji kuvuka hicho kipindi.
Amina.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Na niliwaambia kuna majira ya mtu binafsi, kuna majira ya ndoa, kuna majira ya familia, kuna majira ya jamii, kuna majira ya taifa, kuna majira hata dunia inapitia. Kwa kuna majira ya kujaribiwa, huwezi kuyakwepa.
Amen. Amina.
Kuna majira utakoswa hera. Kuna majira waliokuwa na kusaidia watakaa pembeni.
Majira utaenda hata kwenye akaunti yako ya benki itakwambia sikujui. Huna hela humu. Hela za kutosha huna kunitoa humu. Ni majira.
Amina.
Lakini wengi hapo ndipo ukata tamaa. Wengi hapo ndipo rudi nyuma. Wengi hapo ndipo uacha. Nisikilize, kama hautokuwa tayari kushinda majira ya kujaribiwa, usitarajie kushuhudia.
Amen.
Utaendelea kuwa mshindwa siku zote. Utaendelea kuwa mtu wa kukata tamaa siku zote. Utaendelea kuwa mtu wa kulalamikia wengine siku zote, kama hautokuwa tayari kukaza moyo na kusema hata kama nasikia maumivu kiasi gani, lazima nipenye hapa. Hakuna aliyepata tuzo kwa kukata tamaa.
Amen.
Hakuna aliyeshinda kwa kurudi nyuma.
Amen.
Hakuna aliyepata thawabu kwa sababu ameamua kuacha, ameamua kukata tamaa, ameamua kuto kuchuchumilia anachokitaka.
Amen. Oh yes. Amen.
Hayupo hata mmoja.
Amina.
Kama yupo mniletee ambaye alikata tamaa, kwa kukata kwake tamaa akapata alichokihitaji. Hayupo hata mmoja. Mimi leo nataka nikuombee.
Amina.
Sio kwamba jaribu lako ni zito.
Amen.
Mungu amekuamini akaruhusu hicho kitu kiingie kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa sababu ameamini unaweza kushinda. Mimi nikiona jaribu limekuja kwangu, ninaamini Mungu ameniamini kwamba mimi ninazo nguvu, kwamba mimi ni super, ninaweza nikashinda hili jaribu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Mungu ameniamini. Mungu ameniamini. Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Mungu ameniamini. Ayubu, Mungu alimwamini. Kama Mungu asingemwamini Ayubu, asingeruhusu shetani amjaribu. Kwa nini Mungu akaruhusu Ayubu ajaribiwe, akaruhusu shetani amjaribu Ayubu? Kwa sababu Mungu alimwamini Ayubu kwamba wewe huwezi kumshinda mtu wangu, nenda ujaribu. Na kweli shetani alipoenda aligonga mwamba. Na wewe Mungu amekuamini.
Amen.
Mfanye shetani agonge mwamba.
Amen.
Nasema mfanye shetani agonge mwamba.
Amen.
Mfanye shetani agonge mwamba.
Amen.
Haleluya. Ni kweli jaribu linauma. Ni kweli jaribu linauma. Jaribu ni zito. Siwezi kudanganya. Tunapitiaga hata sisi. Hata na mimi sasa hivi niko kwenye kajaribu kangu, najua kanauma, lakini lazima nivuke.
Amen.
Najiuliza maswali, nikikata tamaa kina Neema na waacha wapi?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana wananiangalia apostle bado baba yetu amekomaa, wacha na sisi tukomae naye.
Amen.
Sasa naporudi nyuma, naposema mimi nimekata tamaa niachane navyo, ni wangapi huko nyuma nao wanaenda kukata tamaa? Kwa jua naona unapokata tamaa, kuna wengi nyuma unawakatisha tamaa. Kuna wengi nyuma waliokuangalia wanarudi nyuma.
Amen.
Kuna wengi waliokuwa wanajifunza kitu kutoka kwako, wanajifunza imani kutoka kwako, wanajifunza uvumilivu kutoka kwako, nao wataenda kukata tamaa.
Amen. Amen.
Ninakuombea leo, pokea nguvu.
Napokea.
Pokea nguvu.
Napokea.
Pokea nguvu.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sitaki nikudanganye, majira ya kujaribiwa yapo.
Amina.
Yesu alijaribiwa.
Amen.
Sisi tunajaribiwa.
Amen.
Na alisema kama mimi mti nilio mbichi nimejaribiwa, je, si zaidi ninyi mti mkavu?
Amina.
Sisi tulio wakavu tutajaribiwa sana.
Amen.
Tumembeba Yesu.
Amina.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Shetani hawezi pata amani kutuona sisi tunafanikiwa kirahisi.
Amen.
Shetani hawezi kupata amani kuona sisi tunachokitaka kirahisi.
Amen.
Kwa sababu anajua kufanikiwa kwetu ni hasara kwake.
Amina.
Kufurahi kwetu ni hasara kwake.
Amen.
Na leo ninakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea furaha ya moyo ili muaibishe shetani.
Amen.
Shetani furaha yake ni kukuona unaugua.
Amina.
Shetani furaha yake ni kukuona unalia.
Oh yes.
Shetani furaha yake ni kukuona unaimia.
Oh yes.
Shetani furaha yake ni kukuona unakata tamaa.
Oh yes.
Mimi sitompa faida shetani.
Amen.
Hata kama ninaumia nitafurahi.
Amen.
Hata kama nasikia sina nguvu nasonga mbele.
Amen.
Hata kama nazisikia vipi nitasonga mbele.
Amen.
Furaha yangu sitoacha iniache.
Amen.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, usimpe shetani faida.
Usimpe shetani faida.
Don't give the devil profit opportunity. Usimpe faida. Shetani anajisikia raha akikuona unalia peke yako chumbani, anasema ya nimemuweza. Anajiona yeye ndo super, anajiona amewini. Usimpe hiyo nafasi ya kujiona hivyo. Usimpe hiyo nafasi. Sema shetani na kunyima nafasi.
Shetani na kunyima nafasi.
Na Bible imesema tusimpe shetani nini? Nafasi. Tusimpe na hiyo nafasi ya kufurahi kwamba ametuumiza. Majaribu yameruhusiwa, vita imeruhusiwa, utarogwa, utapigwa vita, utafanyiwa dhihaka, utafanyiwa mambo ya ajabu. Hata wakati Yesu anawatuma mitume aliwaambia wengine mtafungwa mpaka gerezani. Hakuwaficha. Aliwaambia mmenibeba mimi, huko mnakokwenda mtakataliwa, mtapigwa mawe, wengine mtawekwa magerezani. Aliwaambia ukweli, nendeni, lakini mlifahamu hili kwamba majaribu yapo, mtakutana nayo, lakini msiogope, nitakuwa pamoja na nyie na mtashinda katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Usikubali kukata tamaa, usikubali kurudi nyuma. Mimi leo nakuombea tena, nitaenda kukuombea.
Amen. Amen.
Mungu akupe nguvu popote ulipokuwa unajaribiwa, uinuke katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Huwezi jaribiwa kila eneo, lakini kuna maeneo lazima utajaribiwa. Unaweza ukawa na hera ukawa mgonjwa, unaweza ukawa si mgonjwa ukawa huna hera, unaweza ukawa na furaha huna hela, ukawa huna furaha ukawa na nini? Na hera. Lazima kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yako kuna mahara pameruhusiwa kujaribiwa.
Amen.
Lakini haimaanishi kwamba ndo yatakuwa maisha yetu. Tutashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Nasema sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Tumepewa kushinda. Na leo nakuombea Mungu akupe kushinda katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hatua ya pili ni hatua ya nini? Ya kujaribiwa. Testimony without a test.
Amen.
Hakuna ushuhuda bila jaribu.
Amina.
Mwambie mtu mmoja, hakuna ushuhuda bila jaribu.
Hakuna ushuhuda bila jaribu.
Ni kitu gani kinachotufanya tumshangae Mungu? Ni kitu gani tunasema hakika Mungu ana nguvu? Ni kwa sababu ya majaribu tuliyopitia.
Amen.
Bila majaribu hatuwezi kusema Mungu ana nguvu.
Amina.
Bila majaribu hatujauona uwezo wa Mungu.
Amen.
Bila majaribu hatujaiona nguvu ya Mungu.
Amen.
Bila kujaribiwa hatujaipima nguvu ya Mungu.
Amen.
Tunaipimaje nguvu ya Mungu? Majaribu.
Amina.
Tunapimaje uwezo wa Mungu? Kujaribiwa. Tunapimaje kwamba Mungu yuko pamoja na sisi? Majaribu.
Amen.
Tunapimaje kwamba hakika Mungu anaweza? Majaribu.
Amen.
Unapojaribiwa ukavuka, ndio tunaona unakuja unasimama hapa mbele, tunakupigia makofi.
Amen.
Tunasema pale unaposhuhudia tukapiga makofi. Moja, tunapiga makofi kwa kushinda.
Amen.
Tunakupigia makofi kwa kushinda, lakini tunampigia Yesu makofi kwa kuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Kukupigiwa makofi kwa sababu ya ushindi haitakuwa rahisi kwako.
Amina.
Nimesema hatua hii ya pili lazima uipitie.
Amen.
Lazima uipitie.
Amina.
Sasa ukishinda majira ya kujaribiwa, ndio unakuja kwenye majira ya kudhihirishwa sasa.
Amen.
Majira ya kuonekana sasa.
Amina.
Ndio biashara uliyokuwa unaifanya unashangaa ghafla bu, wateja wanaanza kuongezeka. Bu, ghafla wanaanza kusikia jina lako. Bu, kuna mtu unaongea naye hapa.
Amen.
Ghafla vitu vyako vinaanza kukubalika. Manake sasa majira ya kujaribu umeyashinda. Sasa yamekuja majira ya kuonekana sasa. Majira yanaitwa ni majira ya udhihirisho. Kazi yako sasa inaonekana. Kile unachokifanya kinaonekana. Kama ni mtu atenda, unaanza kupigiwa simu kila ukona. Mpaka nyingine unazikataa.
Amen. Amen.
Lakini majira lazima uyapitie. Inua mkono wako mmoja juu. Father, I pray in the name of Jesus.
Amen.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Wape nguvu watoto wako.
Amen.
Kila majira wanayopitia, majira magumu, wape nguvu ya kuvuka salama katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Sema tena amina kama tunaelewana.
Amen.